Baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia hiyo ngoma ambayo ameitoa na REMA, tunaizungumzia Gimmie ambayo ndani ya lisali moja ilikuwa ina viewers 29K, ambako pia watu wakawa wanasema why ndani ya lisali moja iwe hivyo, na kama tunafahamu Diamond Platnumz ndani ya lisaa angekuwa hata amefikisha viewers 100 labda na 26K, yani viewers 100,000 na kitu huko, unaona eh. Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Huku star wa mziki kutoka lebo yake tunamzungumzia Rayvanny ameweza kumpatia pia director wake Eris Mzava zawadi ya gari aina ya Toyota Corolla Rumion, na Rayvanny amefanya hivyo ikiwa ni jitihada za director huyo katika kujituma na utendaji kazi wake wakiwa pamoja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameshare video akithibitisha hilo kwamba Next Level Music Big Family, akavimoji vya moto vinne, akasema Eris Mzava new car ambayo ndio hiyo Toyota Corolla Rumion, akamalizia hivyo Rayvanny. Aya, tuendelee na story yetu. E bana, katika hii ngoma ya REMA pamoja na Diamond Platnumz Gimmie inapatikana kwenye available iTunes, Spotify, Audiomack, Boomplay, lakini pia kwenye Apple Music. Unaipata kwenye maeneo mbalimbali kiukweli, kwenye digital platform mbalimbali, so duniani kote. Ya Gimmie na Diamond Platnumz pamoja na heisrema kutoka Nigeria, tumeona hii ngoma utasikia asa nipe baby ile tete nisogeze niwekeke, yaani vitu kama hivyo vile vile mule mule, ambako ni story ilitoka juzi tu, watu wakawa wanazungumza na Roma Mkatoliki akasema, lakini pia Mwijaku naye akazungumza kwamba wasanii ifike mahala wamwige Alikiba kwa kile ambacho anakifanya mfalme. Mziki mzuri ni pamoja na maudhui mazuri, lafudhi nzuri, mziki ambao utasikilizwa na utakuwa ni suitable kwa jamii nzima na watu wengi watauchagua kuuangalia. Ni baada ya wewe ambaye unafanya huo mziki utafanya mziki ambao unaendana na watu namna ambavyo wanahitaji, na sio ule tu mziki kwamba mziki umefanywa imekuwa hivyo imekuwa hivyo. Okay. Anyway, watu sasa walivyokuwa wana judge according to vile ambavyo nimekueleza, watu walivyokuwa wanazungumza, na mimi nikakueleza ni kwa nini watu walikuwa wanazungumza hivyo. Ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kuonekana kama mbona amerudia kitu kile kile ambacho kinazungumzwa kila, kila siku. Kwa nini ndani yake tena ameweka masuala ya ipekenye, ipekeche, iweke, ifinyie, niletee, niwekeke, vitu kama hivyo ambavyo watu wengi hawakubali kwamba hiyo inaweza kufanya ngoma ikatembea. Hapana, unaweza katoa mashairi mazuri ambayo hayana lafudhi wala lugha yoyote ambayo itakuwa ni lugha chafu ya matusi, ambayo itampa msikilizaji uwezo wa kusikiliza na uhuru wa kusikiliza ile ngoma akiwa sehemu yoyote na mtu yoyote wa rika lolote. Ndio nikasema nikuchambulie kidogo hii ngoma ambayo kiukweli ndani ya lisali moja ilikuwa ina viewers 29K, yani 29,000. Ndani ya masaa 4 tukaona ngoma imekuwa na viewers 116K, yani 100,000 na kitu, ambayo iko trending namba 12 kwa mziki. Ni Diamond Platnumz pamoja na REMA Gimmie official audio. Tutasubiri tuone itakuwaje kwa masuala ya video. Nimekueleza ngoma hii iko available kwa digital platform zote ulimwenguni ikiwemo iTunes, Apple Music, Audiomack, Boomplay, YouTube na zingine nyingi ambazo sijakutajia. Basi ukiingia unapata kabisa hii ngoma iko available ya Diamond Platnumz pamoja na REMA. Tutakuwa tunaizungumzia Gimmie. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo. Bye bye.